Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran inaziomba nchi za BRICS kutetea mataifa dhidi ya ukiritimba, vikwazo, kulazimishwa katika mkutano utakaofanyika New Delhi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran anayehusika na masuala ya sheria na kimataifa ametoa wito kwa BRICS kwa jukwaa la ushirikiano sawa, kuheshimiana, kufanya maamuzi huru na kulinda haki za mataifa dhidi ya ukiritimba, vikwazo na sera za kulazimishwa zinazofanywa na watu wa Magharibi, hasa Marekani. Kazem Gharibabadi ambaye yuko New Delhi kwa mkutano wa maandalizi kabla ya mkutano wa kilele wa BRICS wa mawaziri wa mambo ya nje siku ya leo Alhamisi na Ijumaa, aliandika kwenye ukurasa wake wa X kwamba ushiriki mkubwa wa Iran katika BRICS unawakilisha chaguo la kimkakati la kuimarisha umoja wa kweli wa pande nyingi, kupanua ushirikiano sawa na kusaidia kuunda utaratibu wa haki katika uhusiano wa kimataifa. BRICS itachukua jukumu lake la kihistoria kwa ukamilifu zaidi wakati itakuwa jukwaa la ushirikiano sawa, kuheshimiana, uhuru katika kufanya maamuzi na ulinzi wa haki za mataifa dhidi ya ukiritimba, vikwazo vya sera za kulazimisha. Gharibabadi alisema njia ya baadaye ya ulimwengu inapitia ushirikiano wa haki na umoja wa kweli wa pande nyingi. Hata hivyo, uwezo wa Iran wa kuchangia unatajwa. Gharibabadi ameashiria uwezo wa Iran katika siasa za kijiografia, nishati, usafiri, sayansi na binadamu, akisema nchi hiyo inaweza kuwa na nafasi nzuri katika ajenda ya BRICS ya maendeleo yenye uwiano sawa, usalama wa kiuchumi, muunganisho wa kikanda na kuimarisha sauti ya mataifa huru. Kupinga hatua za kulazimisha za upande mmoja za Marekani na athari zake haramu za kupinga maendeleo ni sehemu isiyoweza kutenganishwa ya kutetea haki ya kiuchumi na haki ya mataifa kujiendeleza. Mkutano wa kilele wa BRICS mjini New Delhi unakuja wakati ambapo kundi hilo linalojumuisha Brazil, Russia, China, India, Afrika Kusini, Misri, Ethiopia, Indonesia, Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu likijaribu kubuni msimamo wa pamoja kuhusu vita vya kichokozi vya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Iran ilitaka India, mwenyeji wa mkutano wa BRICS kwa mwaka 2026, kutumia jukwaa kuunda makubaliano ya kulaani vitendo vya Amerika na Israel. Tofauti kuu zimeripotiwa kuibuka kati ya Iran na UAE. Mkutano wa BRICS wa mwaka 2026 utafanyika nchini India, ambapo India itakuwa ni mwenyeji wa mkutano huo na mambo mengi yatajadiliwa juu ya namna ya kurekebisha hali iliyopo kwa sasa. China itawakilishwa na balozi wake nchini India, huku waziri wa mambo ya nje Wang Yi akimkaribisha rais wa Marekani Donald Trump mjini Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anatarajiwa kuhudhuria pia mkutano huo. Licha ya mvutano huo, maafisa wa India wameelezea matumaini ya kutoa taarifa ya pamoja baada ya mkutano huo. Gharibabadi amekariri kuwa mkutano wa kilele wa BRICS ni fursa nzuri ya kujadili mustakabali wa ushirikiano wa kimataifa wa kusini, kurekebisha utawala wa kimataifa wa uchumi, lakini kupanua biashara huru, kuimarisha uhusiano wa kifedha na benki na kupunguza utegemezi wa mifumo ya kibaguzi ya upande mmoja. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pamoja na uwezo wake wa kisiasa, wa kijiografia, nishati, usafiri, sayansi ya binadamu inaweza kutoa mchango mzuri kwa ajenda ya BRICS, anasema Gharibabadi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.